Siku ya Jumamosi na Jumapili na huwa tunakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza nakuwa na mgeni ambaye ni mchezaji aliyecheza katika timu ya katika club zetu hizi kubwa, alicheza mpira miaka takriban 10 iliyopita, kuanzia miaka 10 iliyopita, na inapendezwa anapokuwa na mchezaji ambaye amecheza hadi timu ya taifa, ili kuzungumza naye kupata kujua zaidi kutoka kwake, alitoka wapi kimpira na aliishia wapi na kwa sasa hivi yuko wapi, anafanya nini. Baadaye katika awamu ya pili nitakuwa na wachambuzi wangu ambao sasa tutaungana nao katika kupitia habari mbalimbali ama matukio mbalimbali yaliyojiri kwa wiki hii na kujaribu kujadiliana nini ni nini na kipi kifanyike ama kipi kiwe vipi, mambo yaende sawa sawa. Naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi na asubuhi hii ya leo mgeni wangu ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Salum Sued Kusi, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya Dar es Salaam, vijana Ilala, Kaba Kayeka, Mtibwa Sugar. Kuna timu nimeiacha, bwana Kusi, kapteni pekee uliyeagwa Taifa Stars.
Wapo Moro United, wapo Azam.
Ndio Moro ulikuwa na wabishi wenzio kina Yaya Isa Boban huko.
Bobani hapana pale. Nilikuwa na kina Isa, kina Mandeta, kina Shabani Mkongwe, Saidi Mataka, hivyo Mapunda, Shadrack Nsajigwa.
Boban mlipishana. Moro Pesa.
Cheisia Bongo.
Kilsia Bongo. Na Salum Sued, karibu katika studio za Azam Sports 2.
Asante sana.
Wapendwa watazamaji wa Azam TV na wapenzi wa mpira kwa ujumla, wana hamu ya kusikia mengi kutoka kwako.
Ndio.
Mchezaji ambaye mimi nakumbuka wakati unakuja katika mpira unatoka usajiliwa Dar es Salaam Young Africans, kijana mdogo sana, ili ukomaze komaze, katokea dharura moja ukaingia kwenye mechi, unaambiwa bwana inuka, ingia ucheze mechi ya kombe la washindi Afrika. Ulijitumia muda mrefu kujikunguta. Kwa nini? Mechi gani ilikuwa? Karibu Salum Sued. Naam, hebu tupe historia yako ya mpira. Ulianzia wapi? Ulitoka, ulizaliwa wapi? Umekulia wapi? Makuzi yako, shule umesoma wapi? Mpira ule hatua za awali mpaka kuingia Young Africans, ulivyotoka mpaka kufikia unaagwa timu ya taifa. Karibu Sued.
Mimi nimezaliwa Kigoma, kimekulia sana Dar es Salaam. Makuzi yangu ya mpira limeanza hapa Dar es Salaam. Nimeanza timu za mtaani mtaani hizi ndogo ndogo, daraja la 4 huko Shauri Moyo. Lakini miaka yangu mingi nimecheza sana Vijana Sports. Ndio timu ambayo imenikuza kwa kipindi kirefu, Kibakayeka, kwa sababu ile timu ilikuwa kama timu yetu.
Kabaka Yeka.
Timu ya nyumbani kabisa, wazazi wangu wote timu yao ndio hiyo. Nimecheza pale daraja 3 miaka kadhaa, nikaenda pa ha?
Kusi senior. Kusi mkubwa.
Ya.
Amecheza pale Kabaka Yeka.
Ya.
Ni timu ya wapi? Mimi na wewe tunafahamu, lakini watazamaji ambao watazama hawajui Kabaka Yeka.
Hiyo timu ya Ilala.
Ndio.
Hiyo timu ya Ilala ilikuwa Lindi na Shauri Moyo. Ndio maskani yake makubwa.
Sawa sawa. Mazoezi mko mnafanya wapi?
Tulikuwa tunafanya shule ya Uhuru pale, Uhuru mchanganyiko.
Uwanja wa Uhuru Mchanganyiko.
Ya.
Ambako sasa hivi kuna
Sasa hivi kuna sekondari pale Benjamin Mkapa.
Asante sana. Ungie Dar es Salaam tumekuja juzi bwana kila Muibukano. Endelea.
Tukacheza pale kwa miaka kadhaa. Tukaenda daraja ya kwanza hapa ni Afrika. Fikiri 98. 98 nikacheza pale mwaka mmoja, 99 nikacheza Kago mwaka mmoja, mwaka 2000 nikasajiliwa Yanga. Ndio nikaja nikakutana na hiyo mechi ambayo nasema kidogo wakati naambiwa niingie press, unajua si unajua
Ulitumia muda mwingi kujikunguta. Ulisajiliwa Yanga mwaka 99 2000.
99 2000 msimu ule.
Ligi ya Muungano kucheza.
Ligi ya Muungano nilicheza.
Ndio ulianza nayo ama
Ndio tulianza nayo.
baadaye ukaenda kwenye michuano?
Tulianza michuano ya kimataifa kwanza. Hata mimi mara tunaanza na michuano ya kimataifa, hata ligi kuu yenyewe sijaanza kucheza.
Mlianza ndio, okay, nyinyi mnaingia tunaanza na michuano ya kimataifa. Uliingia Januari mwaka 2000.
Yeah.
Naam, hebu tuambie Januari mwaka 2000 katika mlianza nyumbani, ilikuwa ni mechi ya kombe la washindi Afrika dhidi ya Zamalek.
Zamalek. Yeah, mechi ilicheza pale Taifa pale, mechi na Zamalek.
Mnatoa sare ya 1-1. Kwanza habari tu kwamba unaanzia benchi, mchezaji mpya, kijana mdogo, timu ilikuwa na magwiji katika position yako ulikuwa unacheza kama fullback tatu wakati huo.
Yeah, kwa kama fullback namba 3 yani.
Na nafasi ile wengine nani walikuwepo wanacheza pale?
Ile ilikuwa Justus Bajwala.
Bajwala na mwingine na kulikuwa kuna nani, Pasco Kaliasa
Ilikuwa masinia wengi. Alikuwepo kina Pasco Kaliasa, kina Polisi Ibrahimu.
namba 2 huyo. Naam, sasa ndio nakumbuka.
Namba 2, lakini anaweza kucheza fullback zote mbili. Lakini kocha akaniamini mimi katika 18 nikafaa.
Kwanza ile kuambiwa bwana leo unavaa unakaa benchi, kwako ilikuwaje mchezaji mpya?
Unajisikia faraja kwa sababu unaonekana una kitu ambacho kocha amekiona, ndio maana akakupa nafasi ya kuvaa katika wachezaji 18.
Unaweza kukumbuka umri wako wakati huo?
Ya, kipindi ile 2000, mwaka 2000 na miaka kama miaka mingapi?
Unajumlisha unatoa tu hapo. Miaka yako ya sasa toa miaka hiyo kutoka sasa mpaka hadi siku ile 20.
Na miaka kama 20 hivi. Ya.
Kwa sasa hivi una umri gani? Tunazungumza mwaka 37.
Sasa hivi na miaka 37.
Basi ulikuwa na miaka 17.
20.
Kama tunazungumzia tukio la mwaka 2000 ni miaka 17 baadaye.
17, 17, 18 hivi.
18. Ulikuwa kijana mdogo sana na ukaenda kuziba kitasa kushoto kule kwa uwanja. Naam, endelea kutokea hapo.
Ya, kutoka hapo kocha akaniamini, tukavaa katika wachezaji 18. Ukiwa kama kijana mdogo unapovalishwa katika wachezaji 18, kwa sababu kipindi ile Yanga ilikuwa na masinia wengi mpaka wengine ilikuwa nawaogopa, kwa sababu majina yao yalikuwa makubwa sana, hata kukaa nao wenyewe ilikuwa inakutisha, kwa sababu mimi nimetoka daraja tatu moja kwa moja naenda kukutana pale Yanga, unamkuta mtu kama akina Said Bwama Kisota, akina Kirojo Chambua, akina Idi Bilu Mnyamila, kidogo inakutia hofu, lakini tulikuwa na ujasiri, tukaonyesha kitu chetu ambacho tunacho miguuni mwetu. Kocha akaniamini, nikavaa katika wachezaji 18.
Naam.
Tukaenda uwanjani.
Ndio.
Basi ndio uwanja, ndio mara ya kwanza tunacheza uwanja wa Taifa, uwanja wote umejaa.
Uwanja wa Uhuru sasa hivi.
Uwanja wa Uhuru zamani tulikuwa tunaita uwanja wa Taifa.
Ndio.
Uwanja umejaa. Sasa unajua hujawahi kucheza sehemu kama ile, kidogo mchezaji kiwa kijana kama mimi nakutia hofu, kuna hofu fulani hivi inakutia. Lakini
Muda mrefu na kuona Kusi unajikunguta tu buta hapo kwa umekaa kwenye benchi pasafi tu.
Sasa si ndio kama mtu ambaye kashaaminiwa afu mwenyewe unajua yule ndio senior ameaminiwa acheze. Kocha anataka mfanyie hesabu uingie wewe kidogo, lazima ujiulize mara mbili mara tatu. Sasa kama huyu kashindwa, mimi nakuaje hapa?
Inakuwaje?
Lakini kapiga moyo kote nikaingia.
Bajwara alitoka dakika 20 na ngapi ilikuwa?
Kwa kama dakika 20 na hivi kipindi cha kwanza hivi.
23.
Waarabu walikuwa wanakuja.
Waarabu walikuwa wanateleza, Bajwara anakaa chini.
Waarabu walikuwa wanakuja.
Wanatia chombo. Wakawatie ni kimoja. Kocha akaona kama kutufunga hizo arba hamsa kwao. Hapa hapana, akakuinua.
Sio hapo.
Alikuwa ni Raoul Shungu.
Raoul Shungu.
Naam.
Kaniinua kocha, nikafanya wapo nikaingia. Bahati nzuri, unajua kwenye mpira ukishaingia baada ya dakika 5 tu kuna uoga na kutoka kabisa. Ukishaweza kucontrol mpira na kutoa pasi nzuri basi uoga na kutoka.
Sawa sawa.
Hofu inakuwa ile kabla hujapata mpira, lakini ukishapata mpira ukitoa pasi ya kwanza nzuri, jukwaa likikubali basi hofu yote inakuwa imeondoka. Baada hapo tena nikaona kawaida tu, nikacheza mechi mpaka mwisho.
Anakumbuka alifumua shuti moja kali sana likawainua watu jukwani pale. Ndani ya dakika 5 za mwanzo ile nguzo ikatikisika upande wa uwanja wa Taifa huku ulipo sasa hivi mpya.
Likagonga mwamba. Yeah.
Naam, endelea Bwana Sudi.
Baada hapo sababu ligi ilikuwa inachelewa kidogo kwanza. Tukaenda mechi ya marudiano, tukaenda kurudiana nao Cairo.
Baada ya sare ya 1-1.
Baada ya sare 1-1.
Mohamed Hussein Machinga anasawazisheni kipindi cha pili.
Kwenda kule bwana, Waarabu kama wanavyojua kwao.
Ndio.
Waga wabaya sana, sio Waarabu wa sasa hivi, Waarabu wa zamani kidogo, alafu na sisi wenyewe pia tulikuwa tuna uoga yani. Yaani ukishaambia unaenda kucheza Misri kidogo kuna uoga na kuingia. Yaani timu nzima mnakuwa kama mna uoga fulani hivi. Tofauti na sasa hivi kidogo timu hata ikaenda Misri watoto wanajiamini.
Arba Bakora.
Kaenda kule tukachukua halba.
Bakorat.
Kipa Manyika fikiri kama kipindi cha kwanza hivi au kipindi cha pili mwanzoni Manyika akapata kadi nyekundu. Kadi tushachukua na akaingia Saidi Mwando kipa.
Saidi Mwando marehemu. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mwenyezi Mungu amweke mara pema peponi. Lakini zile nne zote alishafungwa Manyika.
Ndio.
Golini akadaka Saidi Mwando.
Na marehemu Mwando alikuwa goalkeeper kwanza kabla ya kuwa mshambuliaji huko Mtibwa.
Ya, nasikia alikuwa goalkeeper, lakini mimi sijawahi kumuona.
Alikuwa goalkeeper.
Nasikia alikuwa goalkeeper huko miaka ya nyuma kabla ya kuingia ndani.
Na alirudia tena kudaka kabla kukumbwa na umauti akiwa Twiga ya Kinondoni.
Basi. Cheza mechi pale tukachukua goli 4. Safi, hazina matatizo. Maana mnaweza kusema 4 mmeonewa, lakini 4 mnachukua safi, kila mtu analizika.
Sawa sawa.
Yeah.
Haukudumu Yanga katika awamu ya kwanza ukaondoka. Uliondoka mwaka gani?
Yanga mimi nimeondoka 2005.
2005.
2005.
Umekaa muda mrefu basi kutoka mwaka 2000 mpaka 2005 unaondoka. Sasa ilikuwaje umeingia Yanga kwa kijana mdogo miaka 17, unafikisha miaka 23 sasa ndio umekuwa kijana timamu wa kuanza kutumika, unaondoka. Mimi sikumbuki nini kilikuondoa Dar es Salaam Young Africans. Hebu wakumbushe watazamaji wa Azam TV.
Unajua mpira ni kama kazi. Mpira ni kazi. Japokuwa sasa hivi ndio inaonekana kama ni kazi, zamani ilikuwa inaonekana kama vile sio kazi isiyo rasmi. Lakini pia ilikuwa ni kazi. Mimi niliondoka Yanga kwenda Moro United kwa sababu ya maslahi. Maslahi walionipa Moro alinivutia, ndio maana nikaondoka Yanga nikaenda zangu Moro. Kila mmoja alishangaa. Lakini ilibidi niondoke kwa sababu ya maslahi.
Sawa sawa. Umeondoka Yanga umekwenda Moro, lakini baada ya muda mfupi tena ukarudi Yanga. Ilikuwa mwaka gani umerudi Yanga?
Hapana, mimi sijarudi tena Yanga.
Au kurudi tena Yanga?
Mimi sijarudi Yanga kutoka Moro 2006 nikaenda Mtibwa.
Ukaenda Mtibwa. Wakati unaondoka ondoka Yanga pia kuna kelele kelele, mashabiki wanasema kusi huyu bwana, kusi huyu bwana, natumiza huyu, si kama zilichangia uondoke pale Jangwani.
Moja wapo ni vitu hivyo. Lakini mimi nasema kwa Tanzania unajua mchezaji yote mzuri, sidhani kama anakosa kuambiwa hivyo vitu. Mchezaji yote mzuri. Toka sisi hatujaanza mpaka tumekuja tunakuta hayo mambo, tunaondoka bado yapo mpaka leo. Siku zote mchezaji ambaye anakuwa tegemezi, yani lazima mchezaji akishakuwa tegemeo kwenye timu hizi za Simba na Yanga lazima atakutana na hivyo vitu tu.
Anakuwa tegemeo.
Sasa kuna watu wengine ndio vinawakatisha tamaa, mpira wanaacha. Lakini sisi tukasema ngoja tutoke basi, kama sisi hata tukatafute maisha sehemu.
Ni mechi ipi unakumbuka ulipewa tuhuma sana za kuhujumu timu?
Mechi ya sasa zinakuwa ni Simba na Yanga tu. Hizi za Simba na Yanga ndio zinakuwepo, ndio zinatuhuma nyingi sana.
Ndio.
Kiasi kwamba kama una moyo mdogo unaweza usicheze. Lakini kwa sababu ni mchezaji na unajiamini kwa kitu hiki hakipo, basi unaamua ucheze.
Na kiukweli hivi vitu huwa vipo kwa namna yote, labda wapo hawafanyi, lakini vipo kwamba mchezaji anapokea fedha kutoka kwa wapinzani acheze chini ya kiwango ama atoe boko afungishe. Hivi vitu vipo kweli?
Sasa hapo ndio unajua kuvithibitisha moja kwa moja inakuwa ngumu. Au sio bwana? Kuvithibitisha moja kwa moja inakuwa ngumu. Inawezekana vikawepo au visiwepo. Wengine wanawezekana ikawa kweli, wengine ikawa wanashutumiwa.
Katika miaka yako takriban 15 17 ukicheza mpira, haujawahi kupata ushawishi wa namna yote, bwana Swedi tunakuja, aidha ukiwa Mtibwa ama ukiwa Yanga au Moro, bwana tunakuja bwana, tunataka point 3 bwana, mzigo huu?
Hivyo vitu hiyo kushakuwa mchezaji mzuri kwenye timu lazima hivyo vitu utapigiwa simu tu. Mwingine anaweza akawa kiongozi wa timu yako kajifanya tu timu pinzani ili mali tu anakujaribu.
Anakujaribu.
Sasa ni mwenyewe tu akili yako.
Wewe akili yako ilikuwa inakutuma vipi?
Hivyo vitu hapana.
Ulikuwa unachomoa.
Yeah.
Wala kae nazo bwana, mimi niacheni na njaa yangu bwana. Naam. Swedi, umekuwa mchezaji wa timu ya taifa kwa muda mrefu, nadhani tangu mwaka 2006 mpaka mwaka 2000
2006. 2009 nafikiri nimeachana nayo.
ukiwa captain wa timu ya taifa.
Yeah.
Na nakumbuka uliagwa,
Yeah. Mwanza
nadhani kwa kumbukumbu zetu wewe ni nahodha wa pekee katika miongo hii miwili uliagwa timu ya taifa.
Kwanza Mecky Maxime.
Wa kwanza Meki aliagwa pia.
Yeah.
Kwa aliagwa nahodha mkubwa wako akakuachia beji wewe.
Yeah.
Sawa sawa. Hebu tuambie katika utumishi wako wa timu ya taifa una kumbukumbu zipi?
Kumbukumbu tuseme timu ya taifa unajua ina kwa mchezaji yote kwanza lazima kwanza uwe na ndoto za kuchezea timu ya taifa. Na timu ya taifa ambayo sisi tumechezea kidogo naweza kusema ilikuwa alhamdulillah. Ilikuwa ina hamasa fulani hivi. Kwa hamasa fulani wachezaji wengi walikuwa wana uwezo. Ukichaguliwa timu ya taifa lazima ujue kama hapa kwanza hapa kweli nimestahili, kwa sababu sisi wengine tulikuwa tunachaguliwa timu ya taifa tunatokea Mtibwa huko. Timu ya taifa wengi wanategemea kuchaguliwa Simba Yanga, lakini unapokuja mchezaji ambaye unatoka Mtibwa au mkoani ukote afu unakuja unaanza kwenye timu ya taifa, kocha anakuja na kuamini, Kidogo mwenyewe inabidi ujipange, sababu hapa lazima ujue unapocheza taifa, mashabiki wengi wa Tanzania wanapendaga sana wachezaji wao wacheze. Sasa unapotokea mchezaji wa timu nyingine kuja kucheza pale alafu mchezaji wao yuko nje, inabidi ukaze msuri kweli.
Lakini ulikuwa na bahati ya kukubalika, labda kwa sababu ulikuwa mtoto wa Dar es Salaam labda.
Hapana, sio bahati ya kukubalika, nafikiri ni uwezo. Huwezi kukubalika kama uwezo huna katika mpira.
Sawa sawa, ni kweli.
Hey. Kocha anatazama nani ambaye ana perform vizuri ndio anakupanga.
Naam, katika kipindi chako ya kucheza timu ya taifa, kuna taji lolote mliwahi kuchukua mkiwa na timu ya taifa? Taji kwa maana ya kombe.
Kombe hatujawahi kuchukua.
Wakati Tanzania Bara inachukua kombe la Challenge 2010 ilikuwa tayari uko nje ya timu.
Mimi pale nishatoka tu. Ila tulifanikiwa tu ku qualify kwenda mashindano ya CHAN Ivory Coast.
Lakini CHAN. Unaweza ukatukumbukia safari ya Tanzania kuelekea CHAN, mlianza wapi, mlicheza na timu gani, kuzitoa mpaka kwenye finals, na pia ukatusimulia pia kwa muktasari CHAN kule ilikuwaje?
Nafasi ya CHAN fikiri mechi ya kwanza tulicheza na Uganda. Tulichezea Mwanza tukawafunga 2-0.
Si kama mlianza na Kenya,
Yeah, tulianza na Kenya. Tulianza na Kenya.
Jason John Tegete.
Tulianza na Kenya kwao wakatufunga 1. Tukaja Dar es Salaam tukawafunga 2.
Mwanza.
Dar es Salaam, cheza Dar es Salaam tukawafunga 2.
Mcheza Mwanza, Dar es Salaam mechi ya Kenya.
Wakaja Uganda tukawafunga 2. Mwanza tukaenda kwao kule 1-1, Chuja anachomoa goli.
Ndio. Ndio.
Wakaja Sudani. Sudani tukawafunga hapa
2-1 3 3.
goli 3 hapo. Tukaenda kwao pia tukawafunga 2. Boban anafunga magoli. Boban na Saidi Maulidi kitu kama hicho.
Na Nurdini.
Na Nurdini, sina kumbukumbu nzuri lakini nafikiri ni Nurdini, lakini goli moja alifunga Boban kitu kama hicho.
Nurdini anafunga goli la pili kwa kichwa. Nurdini alifunga goli la pili. La kwanza alifunga Boba, la pili Nurdini.
Baada hapo ndo tukaqualify kwenda kule.
Na baada ya qualify mkawekwa kwenye kundi lipi? CHAN ilifanyika wapi? Mwaka gani ilikuwa?
CHAN ilifanyika Ivory Coast. Tulikuwa kundi moja na Zambia, no, na Zambia.
Ilikuwa mwaka gani? Sawa sawa.
Zambia na Ivory Coast wenyewe na
Senegal.
Senegal ya. Mechi ya kwanza tulicheza na nani?
Senegal.
Tulicheza na Senegal walitufunga 1-0.
Senegal mlifungwa 1-0. Mlifungwa 1-0.
Tukaja tukawafunga Ivory Coast nafikiri.
Ndio. Bao la Mrisho Alpha Ngasa
Ngasa akafunga goli. Mechi ya mwisho tukawa tunacheza na nani?
na Zambia.
Na Zambia. Mechi ambayo tulikuwa tukishinda tunaenda nusu finali.
Ndio. Na hiyo mechi ilikuwaje? Hiyo ndo mechi ambayo watu wangependa sana kuwakumbusha hiyo mechi. Kwanza kikosi kilikuwaje kama utakuwa na kumbukumbu? Mechi ya wazungu wasema do or die.
Kile kikosi kile nafikiri goalkeeper alikuwa Shabani ile.
Sawa sawa.
Namba 2 alicheza Msajigwa Shadraki.
Sawa sawa.
Namba 3 alicheza
Nurdini Bakari.
Mdini Bakari Juma Jabu.
Juma Jabu. Sawa sawa JJ.
Juma Jabu. 4 na 5 simama mimi na Kanavalo. Namba 6 akacheza
Chuji.
no Chuja kucheza. Mashindano yale Chuja kucheza.
Okay.
Namba 6 alicheza kitu kama Nurdini nafikiri.
Nurdini.
Namba 7 akacheza Shabanditi.
Shabanditi.
Namba 8 Nisa nafikiri. Namba 9 alikuwa anasimama Ajili Tegete.
Musa Mgosi.
Mgosi alikuwa mara nyingi anaingia. Fikiri na Ngasa.
Angasa.
11 Kigi Makasi kitu kama hicho sijui. Fikiri kama sijakosea hapo hiyo. Kigi Makasi. Mara nyingi
Baadaye Mgosi aliingia kwenye nafasi ya nani?
Mgosi mara nyingi alikuwa anaingia kwa Ajili Tegete.
Mkaenda paka nani alianza kupata goli mwisho?
Sisi tulianza kupata goli.
Nani anatufungia goli?
Tulianza kupata goli, alifunga fikiri Niza sijui, kumbukumbu kidogo inanitoka, unajua maana siku nyingi.
Siku nyingi imepita. Miaka mingapi sasa? Mwakani tutasema ni miaka 10. Mwakani huu ni 2018.
Imepita inaweza kufika miaka
Miaka 10 mwakani. Sasa hivi ni miaka 9, sababu ni 2009 mmeenda hivyo.
10.
Umekula chumvi babu. Basi tu ubishi.
Sasa tunajitunza.
Lakini ukimshara muhimu kale huko unajua kiela wenzio, sio? Haya twende basi.
Tukaanza kufunga goli sisi.
Yaani unajua kabisa mechi tushapita hii kutokana na jinsi tunavyo perform ndani. Kocha anahamasisha na kila mchezaji mule ndani.
Masio Maximo.
Kila mchezaji mule ndani anajua mechi tushapita hii.
Naanza kufikiria nusu finali tutafanyaje?
Afu tukaja kwanza tukapata penalti tukakosa.
Nani alikosa?
Kosa Shadrack Msajigwa hiyo mechi.
Kocha msaidizi wa Yanga.
Kocha msaidizi ambaye kwa sasa hivi ni kocha msaidizi wa Yanga. Zimebaki dakika kama 3 za nyongeza hivi, zinaonyeshwa kabisa 3 za nyongeza. Ile akadaka mpira ule akavamiwa. Sasa unajua katika kupoteza muda, tunapokosea kwenye kupoteza muda, zikishaongeza 3 za nyongeza, Watanzania wengi unajua 3 za nyongeza unaweza kuipoteza, kipa akatoa nje afa akalala, zile dakika 3 zikiisha mpira umeisha. Lakini dakika 3 za nyongeza zile huwa hazifi zile. Aliporusha nje, jamaa wakachukua wakaurusha. Kurusha ikapatikana kona afi. Jamaa akachomoa wale. Kwa hiyo jamaa alikuwa anataka draw, sisi nataka ushindi. Kila pale kila mmoja ndio alisikitika mno sana.
Yaani hiyo ndio umesema kupokonywa tonge mdomoni.
Maana unajua mechi
Mmeukamata mchezo kwa dakika 90.
yani kila
Mmepata goli moja na mmekosa penati ambayo ingewapa goli la pili. Mwisho wa siku mnafungwa katika dakika za majeruhi.
wanasawazisha, sio kufungwa, wanasawazisha jamaa kwa sababu wanataka draw.
Wanasawazisha. Ndio kufungwa kwenyewe katika kusawazisha, kufungwa goli la kusawazisha.
Basi tena hamna jinsi, maana tena ndio Mungu hajatupangia, ndio Mungu alipopanga sisi tutoke basi. Inabidi wanasikitika, nachukua mabegi yenu mrudi nyumbani.
Hii si ndo kama ile umempeleka mama mjamzito hospitali, unasubiri mtoto kwenye benchi, baadaye daktari anaonyesha anakuambia jikaze baba, bahati mbaya.
Si ndio Mungu kapanga bwana. Mambo ya Mungu huwezi hayakupeki.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumshukuru Mungu, yote ni mipango ya Mungu. Naam. Kusi, michuano ya CHAN ya mwaka 2009 haikuwa mwisho wako safari ya timu ya taifa. Kutoka hapo ulikwenda kustaafia wapi? Ingawa katikati nataka nikuulize kuhusu ziara ya Brazil na nini na nini na nini na zile arba nyingine za Dakar Senegal.
Mi baada pale nikarudi hapa.
Ndio.
Tukarudi hapa. Fikiri nikaja nikasaini Azam. Saini Azam nikaja nikapata chance moja ya kwenda Vietnam, nikaenda Vietnam. Nikaenda Vietnam huku tena nyuma akawa anacheza mimi sikuwepo sasa. Maana kaja ikapatikana friend match moja alikuwa anacheza Cannavaro na Yondan. Acheza akaziba fresh.
Wakaziba fresh.
Mimi lakini sipo sasa.
Ndio.
Nilipokuja nilivyorudi nikakuta timu ishabadilika. Unajua kama upo mchezaji mwenzio akishachukua nafasi, akisha perform vizuri lazima aendelee tu. Labda akosee tena ndio urudi tena kwenye nafasi. Basi kama pale unaitwa unacheza mara ucheze wewe mara Kevin nani. Mimi tena umri wangu kaona ushasogea sogea sana, nikaamua vijana kwa sababu hawa bado wanacheza vizuri, nikaamua wacha waendelee.
Waendelee. Kwa mwaka gani unaacha kucheza mpira kama mchezaji wa timu ya taifa?
Nimeacha 2009.
2009. Na kwa ujumla kustaafu mpira kwa ushindani mwaka gani?
Nimeacha 2014, 2014 miezi ya katikati hivi.
Miezi ya katikati. Safari iliyoishia mwaka 2014 ilianza rasmi mwaka 2000 bila shaka katika mpira wa kiwango cha juu. Sihaba ni muda mrefu umecheza. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Swedi, si mtu mwingine, wengine. Kuna Swedi alikuwa anacheza Simba anaitwa Saidi Swedi, na mwingine Swedi alikuwa Mtibwa, Hussein Swedi. Hawa unashabihiana nao vipi?
Wale wote ni ndugu zangu, wote ni ndugu zangu, wote ni ndugu zangu.
Ala?
Hussein Swedi sisi ndo kaka yetu wa kwanza.
Hussein wanamuita Gaga yule.
Mwita Gaga yule.
Kwa nini wanamuita Gaga?
Yule unajua kwa anamfananisha na Gaga kwa sababu alikuwa na vitu vingi sana bwana. Yaani yale mavitu ya uwanjani kama mido, maana yule anacheza sana midfield.
Sawa sawa. Baadaye akaja kuwa kit manager wa timu ya taifa.
Ndio sababu ya kit manager hapo nafikiri
Alikuwa na dreams za kucheza timu ya taifa, kuitumikia timu ya taifa kama mchezaji hazikutimia, lakini baadaye akaitumikia timu ya taifa kama kit manager.
akuitumikia, akaja akaitumikia kama kit manager.
Hivyo.
Yule amuita Gaga kwa sababu ya ufundi wake, alikuwa fundi.
Sawa sawa. Na Saidi Swedi Panucci ndio.
Na Saidi Swedi pia ni mdogo wangu.
Yeye alicheza Simba
Yeye alicheza Simba, alicheza Simba kwa mafanikio, alicheza Simba kwa mafanikio makubwa tu.
sana sana, Simba ya CAF mwaka 2003.
Tena
Nafikiri wiki ijayo tunaweza tukawa naye, Mungu akijali hapa. Nilizungumza naye jana, naambia yupo Tunduma anavusha gari. Anafanya biashara magari siku hizi sasa.
sijajua sababu unajua kila mtu na yeye yuko, yeye anaishi sehemu nyingine.
Pilika pilika za maisha. Naam. Kwa sasa Salum Sued Kusi yuko wapi na anafanya nini kwa sasa?
Salum Sued mimi nipo na niko tu Fanya zangu biashara basi.
Biashara.
Yeah.
Biashara gani? Nakumbuka mara mwisho navuka pale na kwenda kijijini kwangu nikakuona pale kwenye Mwalimu Nyerere Bridge ukakatisha tiketi pale.
Pale tulishatoka, sasa hivi tulishatoka pale. Tupo tunafanya biashara tu hizo za kusafiri kwenda Uganda na kurudi hapa basi.
Mambo yanakwenda safi kabisa. Safi ya unga kupeleka watoto shule inapatikana.
Napatikana ndio maana.
Naam, Salum Sued, hebu niambie mpira uliouacha mwaka 2014, tuna takriban miaka mitatu sasa. Unauonaje ulivyouacha na ulivyo sasa? Umeenda juu, uko pale pale ama umeporomoka?
Kwa kifupi tu niseme mpira unajua kila siku unabadilika. Mpira wa 2014 huwezi kuwa sawa na mpira wa 2018.
Ndio, ndio.
Mpira kila siku unabadilika. Ndio kama vile unaposema ukocha kila siku unatakiwa ujifunze.
Ndio.
Huwezi ukasemea kocha miaka 70 mpaka leo kang'ang'ania viti vyako vya mwaka 70.
Ndio.
Utaanza kufundisha miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo ndio mpira
Na katika mabadiliko hayo kwa sasa hivi tumeenda juu, tuko pale pale ama tumeshuka chini?
Mimi nafikiri tunapanda. Tunapanda, lakini ndio tatizo, tunapanda tunashuka. Yaani hatusimami sehemu moja.
Tunapanda vipi ikiwa hatuendi tena CHAN, hatupati matokeo tulikuwa tunayapata kipindi kile, watu hawaendi tena uwanjani kama wakati wenu, hatuoni vile vitu vilivyokuwa vinafanywa wakati ule vya kina Boban, vya kina Kusi, vya kina Chuji. Sasa kupanda huko tunapandaje labda?
Watu sio kama waendi uwanjani. Watu uwanjani wanakwenda. Ila sasa hivi unajua tuna uwanja mkubwa sana tofauti na zamani. Ndio maana uwanja wa zamani ule tulikuwa tunaonekana tuko wengi sana.
Ndio maana Lakini mechi na Msumbiji tulijaa pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Wengi wa mechi ya Msumbiji sio kama wote walikuja pale watu wa soka, wengine kuja kutazama uwanja tu.
Asante sana. Katika dakika 30 za kwanza nilikuwa na nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Salum Sued Kusi, ambaye pia ni beki wa zamani wa timu ya Yanga Dar es Salaam, Moro United, Mtibwa Sugar, Azam Football Club na Vietnam umeenda pia.
Yeah.
Kwa sasa amestaafu soka tangu mwaka 2014, anafanya biashara zake yeye mwenyewe za kusafiri kwenda kupata bidhaa nchi mbalimbali kuleta nyumbani. Amewahi kuajiriwa baada ya kustaafu soka katika mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Kwa sasa hivi mambo ya mpira nadhani ndio umeachana nayo moja, hata ukocha sidhani kama.
Hapana, mimi sio kocha, ila tuna timu yetu ya daraja ya kwanza Mshikamano huku Mbezi tulianzisha tu baada ya kuingia kule Mbezi tukaanzisha timu yetu ya daraja ya watoto hivi ya Mshikamano, tukaanza nao daraja ya 4 mpaka sasa hivi iko daraja ya kwanza.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Salum Sued na nikukaribishe tena na tena katika studio za Azam TV kwa ujumla, hususan Azam Sports 2 hapa ambapo ndo nyumba ya michezo. Tutakwenda kwenye mapumziko na tukirudi katika awamu ya pili nitakuwa na wachambuzi wangu Muhibu Kanu Swahiba, Anwari Mkama na Aaron Nyanda kama atawahi kutokea hapa kwenda kwenye awamu ya pili ya saa moja ya kutafakari na kujadili kwa kina matukio mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Mahmoud Zubeiry au Alwatan Mahmoud wa Ramadhani, ukipenda niite Bin Zubeiry, nakwambia twende tukapumzike.
Sasa.
Naam, wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni katika awamu ya pili ya Sports AM, na wakati huu naanza kwa kuhabarisha habari mbalimbali zilizojiri kwenye anga za kimichezo usiku wa, yani jana kuamkia leo. Katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, baada ya jana Azam FC kulazimishwa sare bila kufungana na Lipuli ya Iringa, ligi inaendelea leo kwa mechi mbili. Njombe Mji FC wakiwakaribisha Majimaji uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, na Kagera Sugar wakiwa wenyeji wa Singida United uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Jumapili kutakuwa na mchezo mmoja tu, Mbeya City wakikaribisha Stand United uwanja wa Sokoine mjini Mbeya, wakati Jumatatu Tanzania Prisons wataingia kwenye uwanja wa Sokoine kukaribisha Mwadui FC na Mwadui FC uwanja wa Sokoine, na Mtibwa Sugar wataikaribisha Ruvu Shooting uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Hii Mtibwa Sugar timu ya zamani ya Salum Sued Kusi. Niliingia bila kuwatambulisha wenzangu niliokuwa nao katika awamu hii ya pili ya uchambuzi. Wakati huu wana Peruz Anwar Mkama na Muibu Kanu, tutakuwa nao hapa katika awamu hii ya pili ya kumalizia Sports AM yetu ya leo.
Katika La Liga jana mechi moja tu imechezwa na Girona imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Leganes, mabao ya Cristian Stuani kwa penalti dakika ya 23, Portu dakika ya 36 na Juan Pe dakika ya 85, uwanja wa Manispaa ya Montilivi mjini Girona. La Liga itaendelea leo kwa mchezo kati ya Las Palmas na Sevilla uwanja wa Gran Canaria. Eibar wanaikaribisha Barcelona uwanja manispaa wa Ipurua, na Deportivo Alaves wanaikaribisha Deportivo La Coruña uwanja wa Mendizorroza, wakati Malaga watakuwa wenyeji wa Valencia uwanja wa La Rosaleda. Hiyo ni La Liga. Kombe la FA England jana, mshambuliaji Mfaransa Olivier Giroud amefungua akaunti yake ya mabao Chelsea baada ya kufunga bao lake la kwanza tangu asajiliwe kutoka Arsenal dakika 42 katika ushindi wa 4-0 dhidi ya Hull City uwanja wa Stamford Bridge, London. Hiyo ni hatua ya 16 bora ya kombe la FA. Mabao mengine ya The Blues yamefungwa na Willian mawili dakika ya 30, dakika ya pili na 32 na Pedro dakika ya 27. Mchezo mwingine wa kombe la FA England jana, Leicester City imeshinda 1-0 dhidi ya Sheffield United, bao pekee la Jamie Vardy dakika ya 66 akimalizia pasi ya Riyad Mahrez uwanja wa King Power. Kama unakumbuka, Mahrez alikuwa na mgomo baridi mwanzoni mwa msimu kufuatia uhamisho wake kwenda Man City kukwama. Sasa amekubali kujiweka sawa kisaikolojia na kurudi kazini na matunda yake ameanza kuonekana Leicester City jana akitoa kile kitu watu wanaita assist. Kombe la FA England hatua ya 16 bora inaendelea leo. Sheffield Wednesday wanaikaribisha Swansea City. West Bromwich Albion wanakuwa wenyeji wa Southampton. Brighton and Hove Albion wanakaribisha Coventry City na Huddersfield Town wanakuwa wenyeji wa Manchester United. Hii mechi nyingine za Ulaya jana, nchini Ufaransa, Ligi 1 huko Monaco imechapa 4-0 Dijon, mabao ya Keita Balde Diao dakika ya 13, Fabinho kwa penalti dakika ya 69, Rony Lopes dakika ya 87 na Kamil Glik dakika ya 90 na ushei uwanja wa Louis II mjini Monaco. Nchini Ujerumani, Bundesliga, Mainz wameshinda 2-0 ugenini dhidi ya Hertha Berlin, mabao ya Robin Quaison dakika 40 na 65 uwanja wa Olympia mjini Berlin. Nchini Uholanzi, Eredivisie, timu ya VVVV imetoka sare ya 1-1 na Groningen uwanja wa Sikon mjini De Kuip Venlo. Naam. Zaidi hapo, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajiwa tena kuiongoza timu yake KRC Genk katika mechi za ligi daraja ya kwanza A Ubelgiji. Genk wakisafiri kuwafuata Club Brugge, mechi ambayo tarajiwa kuanza saa 4:30 usiku. Beki wa timu ya taifa ya Tanzania, beki wa katikati kama Salum Sued kuhusu wakati wake, Abdi Banda, naye leo anaiongoza klabu yake ya Baroka FC ya South Africa katika ligi ya Afrika Kusini kwenye mchezo wa nyumbani uwanja wa Peter Mokaba dhidi ya Chippa United. Kwa wapenzi wafuatiliaji wa maendeleo wa wachezaji wao wa Kitanzania, basi leo vijana wetu wawili hawa watakuwa kazini, Mbwana Samatta na Abdi Banda. Simon Msuva kwa leo timu yake katika ratiba hawana mechi, labda kesho kama itakuwepo katika Sports AM ya kesho tutakuletea. Tuzipitie habari hizi kwa haraka haraka. Mabondia George Groves na Chris Eubank wanapanda ulingoni leo ukumbi wa Manchester Arena nchini England katika pambano la fainali ya World Boxing Super Series uzito wa Super Middle. Pambano kali, Chris Eubank ni fundi wa ngumi. Nyota wa Manchester City Sergio Kun Aguero ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Januari wa ligi kuu ya England, wakati kocha wa timu ya AFC Bournemouth Eddie Howe amekuwa kocha bora wa mwezi, tuzo ambayo imeshikiliwa na Pep Guardiola tangu mwezi Septemba. Na kiungo wa Chelsea Willian Brazil huyu ameshinda tuzo ya bao bora kutoka bao lake alilofunga katika mechi dhidi ya Brighton uwanja wa Amex. Liverpool inafuatilia maendeleo ya kiungo Mkenya wa Tottenham Hotspur Victor Wanyama kwa ajili ya kumsajili. Pamoja na Liverpool pia tetesi zinasema Manchester United na Chelsea nazo pia Zinamfuatia kwa karibu kiungo huyo ambaye alikuwa majeruhi kwa muda mrefu, na baada ya kurudi tu katika timu yake ya Tottenham Hotspur umuhimu wake umeanza kuonekana akisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika mechi za hivi karibuni. Na kwa sababu hiyo sasa timu hizo tatu vigogo kabisa nchini England vinaanza kumfukuzia ili zinunue huduma yake kuanzia msimu ujao. Mchezaji huyu ni Mwafrika Mashariki mwenzetu, mchezaji ambaye miezi miwili iliyopita alifanya ziara hapa kwenye studio za Azam TV. Ni faraja kusikia anaendelea kupasua mawimbi ya mafanikio namna hii. Nadhani katika habari hii ya wanyama ndio inatufungia, na sasa nawageukia wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala. Ndugu zangu, habari za leo. Mimi nachokubali bwana, wewe ndugu yangu, kitu kimoja. Ukiamua kufanya jambo lako unafanya kwa usahihi kabisa, haubahatishi.
Lakini leo umependeza sana Bin Zubeiry, unang'aa.
Saluti katika swala la tai bwana.
Leo unang'aa, umependeza sana. Utaniambia nini siri baadaye?
Mwibu una mwanya alafu nilikuwa sijawahi kutizama.
Yes boss wangu.
Moja kati ya sifa za utanashati ni mwanya.
Sikiza vipi?
Mwanya unaongeza mvuto.
Sikiza Bin Zubeiry anavyoleta masimu. Haya bwana.
Unatafutwa.
Unaongeza mvuto. Na karibuni jamani.
Shukrani.
Asante sana.
Afu hizi tai naona kama ni sare sare ama ni sare ya Sports AM, mimi mmenitenga.
Inabidi tu.
Wewe si host bwana, host lazima uwe tofauti kidogo kama ulivyotokezea leo bwana.
Naam. Leo tuna mambo kadha wa kadha. Kwa haraka haraka tuanze na hili. Azam Football Club jana wanatoa sare ya bila bila na Lipuli, wakitoa kutoa sare ya 1-1 na Kagera Sugar baada ya kufungwa 1-0 na Simba Sports Club katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunaizungumzia timu ambayo mapema Januari imetoa kombe la Mapinduzi kwa mara ya pili mfululizo, lakini katika msimu mwingine kama msimu uliopita wanaelekea kutoka patupu. Sasa wanashika nafasi ya tatu katika ligi kuu wakizidiwa pointi 2 na Yanga, mabingwa watetezi ambao wametokea chini kabisa baada ya mzunguko wa kwanza, wanakwenda nafasi ya pili sasa, na wao wanazidiwa pointi 5 na vinara Simba. Tukitazama historia ya mpira wa Tanzania, timu kama Mtibwa Sugar ilikuja vizuri katika mwanzo wake, ikaweka rekodi ambayo haijavunjwa mpaka sasa, kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa misimu miwili mfululizo 1999 na 2000. Baada ya hapo Mtibwa akapotea. Sasa Mtibwa imekuwa ni timu ya kushiriki ligi ili iendelee kuwepo. Timu kama Moro United tumesikia, tulikuwa na Salum Sued Kusi, tuambia Moro ilitoa wachezaji kutoka Simba, Yanga, ikawa na timu imara. Bahati mbaya hawakufanikiwa tu kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini kama unakumbuka walishiriki michuano ya Afrika, walikwenda nafikiri walifika kwenye robo finali mwaka fulani wakiwa chini ya uongozi wa Rage.
Yep.
Lakini kabla ya hapo Moro ilikwenda finali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, ilikuwa ni timu ya ushindani.
Naam.
Mwisho wa siku Moro ameshindwa kuendeleza safari zao, Moro haipo tena, na hata kama ipo si Moro ya wamiliki wale wale kina Merei Babu, imepotea.
Balabu.
Na hata African Lyon, Mohamed Dewji alikuja na African Lyon ambao tulitarajia ingekuja kuwa tishio baadaye. Alikuja na mradi mzuri, akanunua eneo kule, akataka afanye project kubwa sana ya mpira. Mwisho wa siku Mohamed Dewji akanawa mikono akaiacha Moro. Tuseme, mimi sisemi kama aliiuza, nasema alimwachia Rahim Zamunda Kagezi ambao anahangaika nayo sasa. Mohamed anarudi sasa kwenye mpira tena, anataka kuinunua Simba. Ina maana aligundua hawezi akapata mafanikio akiwa na timu ya African Lyon. Na tunaona Azam Football Club ni timu ambayo wamiliki wake wanatumia fedha kila siku, bwana Anwar Mkama, bwana Mwibu Kanu. Lakini maingizo, marejesho kabisa katika Azam Football Club huoni yanatokea wapi? Uwezo ukasema kwamba kuna mauzo ya jezi ya kurudisha fedha ambazo wamiliki wamekuwa wakitumia kwa takriban miaka 10 sasa, na uwezo ukasema kwamba kuna mapato ya milangoni ambayo yanarejesha japo robo ya gharama ambazo wamiliki wanatumia kufanya Azam Football Club iwepo. Mradi mkubwa sana wa Azam Complex Chamazi, mradi wa vijana ambao umekuwa unailisha soka ya Tanzania sasa kwa takriban miaka 10. Azam ipo kila pahala. Wachezaji wengi sana wanazaliwa pale Azam Complex. Lakini mwisho wa siku tunaona baada ya Azam kutoa ubingwa mara ya kwanza na kushiriki kombe la shirikisho mara kadhaa, sasa inaanza kuzoea kuwa timu ya kutoshinda mataji. Msimu wa pili huu Azam sasa kuna lugha za kujifariji ni mapema, lakini pia watu wanasema dalili ya mvua ni mawingu, subiri manyunyu ndio useme mvua inanyesha.
Hili wachambuzi wangu, baada ya maelezo yangu marefu sana, nadhani mmenielewa. Nataka tujadili vipi hili swala. Wapi napoelekea Azam Football Club? Mwibu Kanu, Azam inaelekea wapi?
Nashukuru Bin Zubeiry. Nafikiri kwangu mimi nimejaribu kuangalia Azam tangia natoka Mapinduzi Cup, imefanya vizuri kwa Mapinduzi Cup mpaka unaona imechukua na ubingwa. Kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea tangia itoke pale, naona ikaje ikacheza na Dar es Salaam Young Africa, mechi iliyofanyika Chamazi, wakafungwa nyumbani goli 2-1, wakatoka pale baadaye wakaenda kafungwa na Simba uwanja wa Taifa goli 1. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hizi timu zetu, najua mpira ni psychology. Nimempongeza mara ya kwanza mwalimu mwenzangu wa Aristica Cioaba, amekuja Azam akatengeneza psychology ya wachezaji kwa pamoja na kwamba vijana walikuwa wengi sana ambao wengi amewapandisha kutoka chini kuja juu huku, lakini akatoa akaa nao chini akawajenga kwamba timu hii ilikuwa na malejendari hapa. Ameondoka John Bocco Adebayo ambaye ni mtu amekuwa nao tangia timu iko daraja la kwanza, amekuwa ondoka pale mtu kama Erasto Nyoni, ameondoka golikipa Tanzania wani mtu kama Erasto nani Manula. Kwa hiyo kawajenga saikolojia ya wachezaji wote wakaanza kupambana kwa ajili ya timu, na kweli timu ikaanza kufanya vizuri. Baada ya kupata matokeo kufungwa na Yanga na kuja kufungwa na Simba, kidogo ile morali imeanza kupotea kwa wachezaji, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba pamoja kwamba watu wako hivyo wanachukua wachezaji wakubwa, lakini kwenye uwanja tunaweza kwenda kupambana wote na usione tofauti. Kwa hiyo baada ya kufunga ile mechi naona kidogo morali ilishuka chini. Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia mwalimu Siaba na kuanzia benchi yake iliyofunzwa kina Idi Nasro Cheche kukaa tena kuangalia kuhakikisha kwamba wanarudisha morali ambayo walikuwa nao vijana irudi kwenye mchezo. Lakini pia ukiangalia, mimi nikiangalia historia ya timu zote ambayo kila timu inayokwenda Mapinduzi Cup inaporudi haigui kwenye performance ile. Tukizungumzia hata Singida, angalia tangia watoke Mapinduzi Cup inaanza kushuka taratibu, wameenda hata nyumbani pale wanacheza na Mwadui wanapata tabu magoli goli la dakika 94, wanacheza na ndugu zao na Prisons ya Mbeya wamepata goli dakika 92. Unaona hata ule mwendelezo kidogo unafanyaje? Unashuka. Amekuja kufungwa na Stand United pale pale nyumbani. Na hayo yalitokea hata kwa Mtibwa Sugar miaka miwili mitatu iliyopita. Anapoenda kule anaongoza ligi, akirudi ngome inashuka chini. Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye timu. Lakini yote kwa yote bado wanashindana, lakini kama alivyosema Bin Zubeiry aliongea kitu kizuri kwamba investment iko kwenye timu. Ni kweli wamewekeza investment kubwa. Kuna malengo mengine, wakati mwingine wanataka kuingia kwenye biashara ya mpira, lakini wakati mwingine unatoa ile kitu kwenye jamii ile kuzunguka. Ukiangalia wana vijana wengi pale miaka 12, miaka 13, miaka 14 iko pale. Vijana badala ya kuwepo mtaani kuzurura huku, wanaletwa hapa, mwenye kipaji acheze mpira, mwenye kazi afanye kazi yake. Na leo hata sisi tuko hapa ni wanafanya kazi yetu, ni katika mwendelezo ule ule kwamba kile mtu ambacho anakipata katika njia nyingine unakirudisha kwenye jamii katika njia nyingine ambayo unafanyaje, unaona kabisa kwamba unaweza kusaidia kuwasaidia wenzio katika kazi hiyo. Kinachotakiwa ni commitment, kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu afanye kazi yake. Kwa hiyo kwenye timu kama timu, kwa sababu ndio swali la msingi uliouliza, kuna haja ya kufanya vizuri, lakini bado nikiangalia timu, captain Erasto nani Himid Mao Mkami ana majeraha, amekwenda South Africa, nafasi yake amechukua Swale Abdalla, mchezaji ambaye pia Azam amempandisha kutoka pale pale. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko madogo yanakuja kwenye kikosi, lakini end of the day siwezi kwa jaji Azam sana kwenye msimu huu kutokana na mabadiliko makubwa waliyofanya. Naitaka nitizame Azam ya mwakani. Kuna ukiangalia vijana wengi wanapewa nafasi, unaona kina Yakubu, kina Yazidi, kina Salimini Hoza, ni vipaji ambavyo vinaletwa kutengenezwa, nikitaka kama kuviona kwamba hatuwezi kuvuna kwa haraka kwa msimu huu, lakini kwa msimu unaokuja tunaamini kabisa sasa watakuwa wameelewana, wameona tatizo liko wapi, tunaanza kuiona Azam ambayo inakuja vingine.
Labda samahani Bwana Mwibu Kanu, kati ya Mbaraka Yusuf Abeid na Saidi Musa Side Ronaldo, nani ni mchezaji chipkizi?
Yes boss. Kwangu ukiniuliza, bahati nzuri ni Saidi Bakari, ni mtu ambaye amekuwa naye kwa miaka kama 4 nikifanya naye kazi, ni mdogo kuliko Saidi Bakari.
Na kati ya Juma Mahadhi na Mbaraka Yusuf Abeid, nani mwenye uzoefu zaidi wa kimataifa?
Nafikiri wote wako sawa kwa sababu Baraka so far hajacheza michuano ya kimataifa, alikuwa Simba, lakini alikuwa Simba under 20.
Amecheza timu ya taifa, amekwenda michuano ya COSAFA, amecheza timu ya taifa, amefunga magoli timu ya taifa, nafasi ambayo Juma Mahadhi hajaipata.
Exactly, ni kweli. Amepata hata Mahadhi ukiangalia labda kwenye timu za vijana labda under 20 labda kama ameshiriki, lakini hata Baraka ana mwaka amekuja kucheza timu ya taifa akiwa Kagera, ambao ni msimu mmoja tu ambao umepita, amecheza mechi hazifiki 4 nafikiri alicheza kwenye timu ya taifa tena za mashindano makubwa.
Na Juma Mahadhi yupo katika msimu wa pili Yanga tangu atajiriwe kutoka Coastal Union. Naye ni kijana mdogo pia ambaye msimu uliopita alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Na pia amegusa amecheza na TP Mazembe.
Najaribu kupingana na dhana yako ya wachezaji chipkizi katika Azam Football Club, kwa sababu tumekuwa tunatumia sana kama ngao Azam unachezaji chipkizi, lakini ni chipkizi ambao tayari wakomavu.
Okay. Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Unapoingia senior team wewe ni mtu wa kwenda kucheza. Leo hii United waweza wakatoa excuse ya matokeo mabaya kwa sababu wana Marcus Rashford.
Yeah, ni kweli.
Hapana.
Yeah, ni kweli.
Ifike wakati sasa tujaribu kuwapa watu Uhalisia wa mambo, Azam Football Club inafanya vibaya ikiwa na mtu anaitwa Bernard Arthur, mtu ambaye uongozi umepanda ndege kumfuata kutoka Ghana, lakini tunauona mchango wake katika timu.
Yeah. Yeah.
Wewe unauzungumziaje mchango wa Bernard Arthur?
Yeah. Bernard Arthur nafikiri tuliona mechi yake ya kwanza.
Na ni unazungumzia timu yenye ukuta wenye wachezaji wa Ghana takriban watatu, kina Daniel Amoah, Yakubu Mohamed na mgeni mwingine Mzimbabwe.
Yeah.
Mchango wao umeshauzungumza, maana tusikimbilie kusema wachezaji chipukizi kina Shaban Chilunda, kina Idi Kipagwile ambao wanaifunga hata hiyo Simba na Yanga, alafu tunasahau kuhusu wa Ghana walioko pale kina Enoch Atta J na wengine.
Yeah. Yeah, yeah, ni kweli. Ni kweli nani Bin Zubeiry, una point unazungumza, point ya msingi sana. Lakini ninapokuja kwenye issue kwa mfano ya Bernard Arthur, unajua mpira wa Tanzania ni sio mpira wa Tanzania tu in short. Wakati mwingine mpira unahitaji uvumilivu. Leo hata tunapozungumzia samani, nitoe mfano. Tunapozungumzia Chirwa huyu ambaye Yanga ndio anawafungia magoli. Chirwa alikuwa karibu msimu mzima. Watu wakamwambia ondoke, bwana hana chochote, mpaka wakina mzee Kilimali kama unakumbuka wakatoka povu la hatari, lakini uvumilivu, kumpa nafasi, leo Chirwa ndio anaisaidia Yanga hata ubingwa mwaka jana.
Mwibu Kanu, wakati ambao Yanga wanaambiwa wamvumilie Chirwa, Amissi Tambwe na Ngoma alikuwa anafunga magoli, Yanga kamaliza msimu kama bingwa wa nchi.
Ni kweli.
Lakini huko wanatuambia tuwavumilie watu, msimu wa tatu ama wa nne hakuna ubingwa.
Sasa kwa Bernard Arthur mimi nasema kwa mfano huyu amesajiliwa dirisha dogo, ameikuta timu iko pale na ameletwa kwenye timu akiambiwa kabisa kwamba sasa wewe ndio top striker kwenye wa timu.
Striker.
Vipi kuhusu mtangulizi wake Yahya?
Ya haya Rasta ule. Wakati mwingine niseme bado tuna laki kwenye nani? Kwenye scouting. Kwenye scouting tuna laki, wakati mwingine unaweza kutoa mchezaji ambaye ni mzuri.
Nini kwa mtazamo wako, nini hasa tatizo la msingi la Azam Football Club? Kwa sababu tunajaribu kutazama matokeo haya jinsi yalivyotoka na trend ya Mapinduzi Cup kufika hapa, timu imeenda hivi.
Asa mimi ninachokizungumza ni wakati wa muda tu. Kwangu ukiniuliza mimi kama Kanu, nikiangalia mpira nikitizama Azam ilivyo, ni wakati wa muda. Muda ligi kuu ya Tanzania ni ngumu na hakuna timu ambayo inaweza kushinda mechi zote. Lazima kuna utafungwa, utashinda hata kwa Manchester United. Kama kuna vitu vingine viko behind the scene mimi siwezi kuona, lakini timu kama timu ukiangalia uwanjani inacheza, ina mwalimu mzuri, technical bench watu wako competent na waamini. Uwanjani kupata matokeo ni kitu kingine. Labda kama kwa msimu huu wa kwanza tumeona wamekuja hawa wachezaji, lakini tuwape muda tuangalie mpaka msimu unaokuja mwingine tuone fikia sehemu gani ambapo tunaweza kukutana mezani hapa tukajaje way forward.
Mwalimu Mwibu Kanu, tunaposema kwamba wachezaji chipukizi Azam Football Club ndio wanaifanya timu ichelewe,
Yeah.
tunaanza kuwafanya watu wajute kuwaacha wale wazoefu, ama maamuzi ya kuwaacha wazoefu kwa sababu hayakuja katika wakati mwafaka.
Ndio.
Tuseme Azam walikosea kuwaacha wazoefu kabla hawa wachipukizi hawajapata huo uzoefu.
Kuna kwenye hilo kuna advantage na disadvantage. Unapozungumzia kwenye, tuanze na goalkeeping ambayo alikuwa anachukua tuzo msimu miwili mfululizo, anazungumzia Aishi Manula. Ameondoka, lakini angalia aliyekuja Lazaki. Anafanya kazi kubwa kiasi kwamba huwezi kukumbuka tena Manula. Lakini kwenye eneo la katikati sasa hivi yuko Yakub, ana mechi vizuri na mtu kama Aggrey Morris. Huwezi kumkumbuka Erasto Nyoni. Ameondoka Kapombe, sawa kidogo kuna Laki huko pembeni, lakini kuna mtu kama Bruce Kangwa huyu unamuona pale pembeni.
Na Gadiel Michael pia ameondoka na Erasto Nyoni pia ameondoka.
Na Gadiel Michael ameondoka. Kwa kuna idara ambazo kwa kweli ukiziangalia zinayumba kutokana na kuondoka kwa wale watu, lakini mwisho wa siku Azam lazima iendelee na maisha yake pasipo Aishi Manula. Azam itaweza kuendelea na maisha yake hata pasipo mtu mwingine yeyote, isimame kwa miguu yake. Huwezi ukasema Aishi Manula atakaa Azam siku zote, huwezi ukasema Erasto Nyoni angekaa Azam siku zote. Maisha yako hivyo. Leo tuko hapa hata sisi, end of the day kuna siku ambazo hata sisi hatutokuwepo hapa, atakuja mtu mwingine na jukumu litaendelea, Azam itaendelea kubaki kama Azam. Kwa hiyo mimi nachungulia kwamba mpira wakati mwingine ni upepo. Upepo kwa sasa hivi hauko vizuri kwa upande wa Azam, wana nafasi ya kukaa chini kujipanga, technical bench wapo pale, wanajua, wanaona matatizo yako wapi. Na kingine ambacho nakiona labda ungeniambia.
Lakini Mwalimu Mwibu Kanu, bado sitaki kukubaliana na dhana yako ya upepo.
Yes.
Dhana ya upepo ni sisi tuliambiwa shule, dhana ya upepo sijui nini, zile dhana kama hizo za kufikirika, za kufikiria fikiria, dhana za namna hiyo ni dhana za kivivu. Kwamba sio riziki yangu. You have to fight.
Yes, of course you have to fight.
To fight for hiyo riziki yako uipate.
Yeah, yeah.
Kwamba easily tu unakubali sisi bwana wa Tanzania bwana, sisi bwana ndo hivyo hivyo, hata wale waliotangulia wakuwezaga bwana.
Maskini.
Lakini kumbe tunatakiwa tupambane, tupiganie matokeo mazuri.
Ile kwenye hilo samani nani Bin Zubeiry na mheshimiwa, hata juzi hapa kama unakumbuka wiki mbili zilizopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu issue ya Real Madrid. Zinedine Zidane the way alivyokuwa na safa na timu yenye kila kitu, wachezaji bora kina Ronaldo wenye makombe mengi ndani ya nyumba, lakini walikuwa wanapata taabu, wana survive kweli kweli. Lakini juzi amepata mechi wakutana na matajiri wenzao, wamempiga goli 3, timu ikakaa kwenye mstari.
Asante sana Mwibu Kanu, asante sana Mwibu Kanu. Anwar Mkama, Azam Football Club jahazi lina kwenda mrama kwa sasa na wanaelekea kwenda kwenye msimu wa pili bila kutoa taji. Sijui mustakabali wao utakuwaje kwa sababu Watu wanasema dalili ya mvua si manyunyu, ni mawingu, na tumeshaanza kuliona wingu pale Azam Football Club. Kwa mtazamo wako, unadhani ni wapi Azam FC wamejikwaa?
Kwanza Bin Zubeiry, ili jahazi kama unasema linaenda mrama, lakini naona linaenda mrama lakini sio sana. Lakini Azam walipojikwaa ni wapi? Azam walipojikwaa, mimi kusema kweli, wakati Abdul CEO wa Azam anasema kwamba tunabadilisha mfumo, tunataka tulete chipukizi na tubane matumizi, nilipata kidogo picha nzuri, nikasema hili ni jambo zuri, nilikajua kwamba Azam sasa wanataka waende katika mfumo wa kufanya biashara ya mpira, na Azam wanataka waende katika mfumo wa Ajax ya Amsterdam. Tunaelewa Ajax toka kihistoria ni timu ambayo imekuwa ikiuza wachezaji. Arsenal pia kuna wakati fulani nao wamefanya hivyo, lakini nikawa najiuliza, hii ni timu ya matajiri, hii ni timu kama Real Madrid, hii ni timu kama TP Mazembe. Watu unajua tajiri anapoweka pesa yake anataka mafanikio ya haraka yapatikanike, na hilo linaeleweka. Azam huwezi kuifananisha na Ajax, huwezi kufananisha na Yanga. Azam ni timu tofauti. Bin Zubeiry kaweka pesa yake, Muhibu kaweka pesa yake, anataka mafanikio. Kwa hiyo ule mfumo wa kubana matumizi ukanipa shida kidogo, na unabana matumizi, wachezaji wanaondoka, unawapa silaha maadui wako, maadui wenye njaa ambao nao wametoka katika mfumo wa soka la kimataifa, wamekosa ubingwa kwa muda mrefu. Kocha amezungumza hapa kwamba kidogo kuna mabadiliko, yani huwezi kuwakumbuka wale, lakini kusema kweli Simba sasa hivi imenufaika kweli na mfumo wa kubana matumizi wa Azam. Simba Erasto Nyoni ndo mlinzi mahiri wa Simba, hata Jumaa anamsifu, japo juzi amesema sema amecheza chini ya kiwango, lakini anawasifu. Kipa ndo Simba anaibeba sasa hivi. Ukiangalia wachezaji wengine, Shomari amerudi kwa kasi sana. Kwa hiyo Azam wamebana matumizi.
John Bocco.
John Bocco ndo top striker wa Tanzania sasa hivi, ametoka kuchukua tuzo juzi. Kwa hiyo Azam wameinufaisha Simba, wazungu wanasema indirect na mfumo wao, na Simba wamewaondoa katika ile eneo kwa sababu Yanga yuko pale, na Yanga yuko pale kwa sababu nyingi tunazifahamu. Yanga ni timu wazoefu, Shishimba anakuja pale anambia bwana, hapa walikuwepo mastaa wa Kikongo wengi, wewe kaza. Yaani Yanga ni timu tofauti, iweke pembeni. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mfumo wa kubana matumizi wa Azam uliwaondoa kwa haraka sana wale wachezaji wake wa kwanza na kuleta kikosi kipya, mimi niite kachumbari. Hii kachumbari ambayo inahitaji kina Hoza, kina Benadi Hata, inahitaji muda wa kuzoeana na pengine tusubiri. Mimi nitasema jahazi naenda mrama msimu ujao endapo Azam akipotea kabisa. Kusema kweli Azam walifanya makosa hayo.
Naam, nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri Bwana Anwar Mkama na Muhibu Kanu katika mjadala huu kuhusu Azam Football Club. Ni kwamba wapenzi wa Azam Football Club wanaumia. Jana wamenitumia message wanasema namna gani bwana, sasa tunashinda kuifunga hata Lipuli ya Iringa bwana. Sawa, tufungwe na Simba, tufungwe na Yanga kwa sababu hizo ni timu za wananchi, labda namna gani, lakini hata Kagera Sugar bwana, Kagera ambayo inafungwa paka na kila timu hapo nyumbani tunashindwa sisi bwana, inakuwaje bwana, wachezaji wetu vipi, namna gani, namna hiyo.
Nishkamkia huko.
Bila shaka kwa mjadala hii na wapenzi wa Azam Football Club na wamepata mitazamo ya wataalam kuhusu timu kwamba wavute subira, wampe mwalimu na uongozi kwa ujumla msimu mmoja mwingine hadi msimu ujao kuona mambo yatakuwaje. Naam, si ndio mmemaanisha hivyo?
Yeah.
Ya, tumemaanisha hivyo,
Subiri.
Naam, nashukuru sana
lakini pia Bin Zubeiry, kabla hatujaenda kwenye hiyo pia tuangalie pia kwa mfano tumeleta mada kutokana na mechi ya jana. Ukiangalia hata mechi walizocheza mbili, ukiangalia mtu kama Kagera aliyokutana naye ni timu ambayo imekuwa inapata tabu kwenye matokeo, inacheza mechi kama ile pale nyumbani na timu nyingi zinajua. Unajua kila mtu anaangalia kwenye maisha. Unacheza na Azam, sehemu ambayo unajua kabisa kama nikionekana maisha yangu kesho yatabadilika. Kwa hiyo wanajitoa zaidi kwa kucheza na Azam. Angalia Lipuli alivyocheza. Wamefanya mabadiliko, golikipa Anthony Agaton ametoka kwenye kikosi, ameingia golikipa Mohamed Ali. Kazi kubwa aliyokuwa inafanya Lipuli, amebadilisha kikosi pia mzunguko wa pili huu. Ameingia mtu kama Adam Salamba striker kutoka Stand United amekuja pale kwenye kikosi. Ameongezeka mtu Jamali Mnyate kutoka Simba Sports Club.
Sefu.
Wamesave wakina Kalio wako pale ndani. Ukiongeza na vijana wadogo ambao tunazungumza, Bin Zubeiry anasema vijana kutoka Serengeti Boys, mtu kama Zuberi Ada. Unaona kuna kazi nzuri na kubwa ambayo inafanyika pale. So unamkuta Zuberi Ada yuko Lipuli, angiangalia Salimini Hoza alikuwa timu kama Mbao, anajua kabisa kwamba why amefikaje pale. Amefikaje Azam? Amefika Azam kwa sababu kuna kitu alikionyesha wakati unacheza Azam against nani? Against Mbao. Kwa na mimi yes boss.
Mwalimu Muhibu Kanu, na huu mjadala nadhani tuufunge kwa sababu na mimi nitatamani kukuuliza zaidi na zaidi. Kwa mfano ukiniambia kwamba Zuberi Ada akimtazama nani Salimini Hoza, lakini Zuberi Ada pia alimtazama Juma Mahadhi wakapigwa mbili pila pale uwanja wa Samora.
Salimini Hoza. Ni kweli. Yeah.
Na alimtazama kijana mdogo tu ambaye anacheza ligi kwa mara ya kwanza kabisa, nani Musa Saidi Ronaldo, alikadhalika na kina Mwashuya, ni vijana wadogo tu ambao juzi juzi walikuwa wapi na wapi.
Wana Yohana Mkomola.
Tufunge mjadala tukikubaliana kwamba Azam ni timu ya kupewa muda, si msimu wao huu.
Yeah, kweli kabisa.
Naam, nashukuru. Sasa tunaelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu. Mpaka tunamaliza mzunguko wa kwanza tulikuwa tumekushaitoa Yanga kabisa kwenye mbio za ubingwa. Nasema timu ya Yanga mwaka huu wakajaribu na kwenye kombe la Azam Sports Federation, lakini katika ligi kuu kwa moto wa Simba jinsi ulivyo na moto wa Azam jinsi ulivyo, mambo yanakuwa tofauti.
Yeah, Confederation.
Wakati tunafikiria hivyo, Simba alikuwa anaongoza ligi kuu kwa wastani mzuri wa pointi zisizopungua 5 dhidi ya Yanga, na nafasi ya pili alikuwa anafuatiwa karibu na Azam FC. Tofauti yao ilikuwa ni pointi moja, ama wakati mwingine wanalingana, wanatofautiana kwa mabao. Lakini sasa ligi kuu Azam ameshacheza mechi 19. Simba na Yanga na mechi 18 18. Na Azam ambaye amecheza mechi nyingi anashika nafasi ya tatu akiwa anazidiwa pointi 2 na Yanga na pointi 7 na Simba Sports Club. Katika nafasi ya nne, timu nyingine ambayo ilianza msimu vizuri katika mzunguko wa kwanza, Singida United, na wenyewe wana pointi 33 baada ya mechi 18. Tunaona Mtibwa Sugar hapo wanafuatia na pointi zao 27. Tanzania Prison nao pointi 26. Ina maana tukizungumzia timu ambazo hazipo kwenye hatari ya kushuka baada ya hesabu zilizopigwa jana, Singida inaweza ikasema sisi hatushuki, lakini kuanzia kwa Mtibwa kuelekea chini kwa Njombe Mji, wote hawa wasipokuwa na matokeo mazuri katika mechi zilizosalia na wapinzani wao wakapata matokeo mazuri, basi mambo yoyote yanaweza yakawezekana.
Yuko kwenye hatari.
Nianze na wewe Anwar Mkama.
Naam.
Umeona picha hiyo ya mbio za ubingwa wa ligi kuu zilivyo sasa, unaizungumziaje ligi ya msimu 2017-18?
Kwanza ni ligi ngumu, ni msimu mgumu sana. Ni msimu mgumu kwa sababu tunafahamu mambo mengi yamechagizwa, kuna mambo ya fedha, wadhamini wamejitokeza katika klabu mbalimbali kudhamini, lakini pia kitu kingine ambacho nachokiona ni kwamba morali wa Simba ambao unajua Simba walikuwa na morali toka msimu uliopita wakakosa ubingwa, wamerudi nao hivyo hivyo, na mabadiliko haya Simba wanafanya kazi nzuri sana. Yanga ambayo tulitegemea ingepotea kabisa, na Yanga nayo imerudi. Na Yanga ni timu ambayo unajua kama unasema ukimuua nyoka mkate kichwani. Sasa nadhani alijeruhiwa tu, anarudi huyu. Na point gap la pointi 5 si gap kubwa sana Bin Zubeiry kwa Yanga, ni gap dogo sana. Na mimi nilisema Simba wako mguu mmoja ndani kwenye ubingwa, kuna wakati kipindi kilichopita mguu mmoja nje ya ubingwa. Kuna hatari hata ule mguu mmoja uliopo ndani unaweza ukaondoka wasipokuwa makini, kwa sababu sasa hivi unakutana na timu ambazo zinapigania uhai wa kusalia katika ligi kuu. Sio mechi rahisi. Ukiangalia jana katika mechi ya Azam na Lipuli, Lipuli alikwenda kuifunga kabisa Simba. Ukiangalia wewe muangalie Saifu alivyoingia tu kipindi cha pili. Saifu alitengeneza nafasi kama mbili au tatu za hatari. Angalia Mwadui ambao walivyocheza na Simba katika mechi bora ya ligi kuu ilikuwa ni Mwadui na Simba. Kuna wakati ulifika unamuona Awadhi anavyokamata dimba, unasema kabisa kwamba hey, hivi mbona kama Mwadui ndo kama Simba ndo timu kubwa Tanzania kuliko Simba. Kwa hiyo hizi ni mechi ngumu sana ambazo tunaenda kuziona. Mimi kusema kweli timu ambayo kidogo inanishangaza labda inawezekana ni ugeni pia Singida. Nilitegemea Singida ingefanya mambo maajabu makubwa sana, ingekuwa juu zaidi, lakini Singida nao tunaona uzoefu pia labda wa wachezaji ligi ya Tanzania, lakini ni ligi ngumu, ligi ambayo pia utamu wake utachezwa mwishoni mwa wiki, kwa sababu timu ambazo zipo katika ukanda wa kushuka daraja ndizo zinapochuana. Unaangalia mechi ya Njombe na Majimaji, ni mechi ngumu sana, zote zina pointi 14, zote zinapigania uhai wa kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo ni ligi ngumu, ni ligi ambayo ukiachilia mbali Singida huku chini, timu zote hazina uhakika wa kusalia katika ligi kuu, lakini pia kuanzia Simba na Yanga, lakini pia hata Azam na Singida bado zinaweza zikafanya lolote katika nafasi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni ligi bado ngumu sana, naweza nikasema.
Asante sana bwana Anwar Mkama. Mwimkano, tunaitazama ligi kuu hapo, Simba Sports Club wana pointi 42. Yanga Sports Club wanafuatiwa na pointi 37, Azam 35, Singida 33. Hebu tuzungumzie top 4 ya hizi timu. Unadhani mwisho wa msimu yanaweza kutokea mabadiliko ya nafasi, kwa maana ya kwamba mtu mmoja katika nafasi yake kuondoka na atakwenda nafasi ipi? Nini wewe unatarajia?
Kwangu Bin Zubeiry ukiniuliza, nimejaribu kuangalia ligi kuu na msimamo pia na hata hizi mechi na the way trend inavyokwenda, nikitizama Yanga in and out, nikiangalia Simba pia in and out, bado mimi nafasi yangu iko pale pale kwamba mabwana wawili kati ya Simba na Yanga, mmoja atachukua ubingwa. Na naogopa zaidi kuona kwamba pia kuna kitu nikizungumza leo kwa faida ya research yangu ameifanya mimi kama Mwibukano. Nimejaribu kuiangalia Simba iliyoshindwa miaka miwili iliyopita kuchukua ubingwa dakika za mwisho, kama mwaka jana imeshindwa kwa tofauti ya magoli tu na mpinzani wake. Na nikiangalia msimu huu inavyokwenda, kuna kila dalili Simba ikarudi kwenye makosa yale yale. Na inarudi kwenye makosa yale yale kwamba kama ilifanya miaka mingine. Unajua Bin Zubeiry, kama tunataka kusaidia mpira, kuna kitu nimekiona Yanga management yao ni wana uwezo wa kusikilizana, kwamba kuna mtu mmoja tumsikilize atupeleke kunakotaka kufika. Kama kuna sema atakosea, tutamwambia huku kama siko tupite huku. Nazungumzia mtu kama Mkwasa, nazungumzia mtu kama Nyika. Lakini kuja Simba wana viongozi wengi wenye pesa zao, viongozi wengi wenye ushawishi kwenye mpira, lakini hakuna Simba kwenye management wanakosa kiongozi wa kuwa direct wenzetu twende huku na kusikilizana. Kila mtu anataka labda ninavyo anataka kuzungumza. Ukiangalia kwenye kamati ya utendaji nimesheheni watu wazito. Sasa hata kama tuko wazito wote hapa, lazima tukubali kwamba Mahmoud Zuberi, wewe kama host tuongoze tuende katika njia hii. Haiwezekani Mahmoud Zuberi asikize Anwar Mkama unasema nini? Kama unasema nini? Tutapotea. Lazima tukubali kufika mahali mtu mmoja tuongee. Ndio maana unaona kila mwaka inarudi kwenye makosa yale yale. Kwa hiyo mimi ninachoangalia bado unaniambia ligi, ukiangalia hata mechi iliyopita juzi kwa Mwadui, Mwadui kwa kweli wakati mwingine lazima tukubali kwamba ligi ni ngumu. Ukiangalia Mwadui ameleta kocha mpya, kocha mgeni Bizimungu kutoka Rwanda huko. Unaona kuna mabadiliko yanakuja kwenye kikosi. Mwadui ametoka kutoa sare na Dar es Salaam Young Africa kutoka mpaka vurugu. Watu wakatishia kutaka kumpiga katibu mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa kama unakumbuka. Wametoka pale wametoka sare na Singida kama no wamefungwa na Singida nyumbani kwao.
Waliofunga
Wamefungwa na Singida pale nani hapa Singida. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa kwenye ligi, lakini kama kuna ushindani mkubwa kwenye ligi tunategemea hizi timu kubwa sasa kuona kabisa kwamba Simba wanasema na timu ya 1.3B ionekane basi ushindani, japokuwa pesa wakati mwingine haichezi, wanacheza wachezaji, lakini tuone motivation, tukajua muendelezo wataenda nao ule. Kama kwenye ukiangalia mpaka ligi ikiisha, Yanga mahesabu wanaenda nao sasa hivi ni point 5. Point 5 wastani wa mechi mbili. Na bado una mechi na huyo huyo mpinzani wako ambaye ni Dar es Salaam Yanga Africa yuko nyuma yako, una mechi naye hujui itakuwa namna gani hiyo mechi. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kuna haja kama kweli ya Simba anataka kuleta mabadiliko msimu huu, wafanye kazi ya ziada, sio hize kwa maneno na kuongea. Yanga na waogopa uendaji wao kama hivyo wanavyo wanaenda kama mwaka jana hivi hivi, gepu kubwa ameachwa, lakini taratibu taratibu wamesogea. Sasa hivi unaona kuna tofauti ya pointi 5. Kwa hiyo bado kwangu ukiniambia, naona ligi kuu bado ni ngumu, ushindani upo. Singida na hata Azam nimewatoa mimi kwenye mbio za ubingwa, tuseme ukweli. Wataingia kwenye top 4, lakini ubingwa niwacha kwa Simba na Yanga.
Anwar Mkama, Waswahili wana usemi wao mmoja wanasema bahati haiji mara mbili. Maji Maji ya Songea, Ndanda Football Club ni timu ambazo zilinusurika kuteremka daraja msimu uliopita, na katika ligi ya msimu huu zipo kwenye maeneo yale yale. Ni nini mustakabali wa hizi timu?
Mustakabali wa hizi timu ni mbaya sana, na Majimaji tuliitabiria toka mapema. Katika timu ambayo ilichelewa hata kuanza mazoezi, kujipanga, kujikusanya ilikuwa ni Majimaji. Kulikuwa kuna rapture, kuna wakati tuliongea pia na Habib Kondo, tulikutana naye kule Songea, akasema bwana bado sijajua mustakabali. Unakumbuka wakati ule kocha pia Kali Ongala haieleweki. Yaani timu ilijikusanya katika mazingira magumu sana. Na Majimaji hii ambayo sasa hivi napigania isishuke daraja imeondokewa na wachezaji muhimu sana. Unamzungumzia Tumpa Swedi, unamzungumzia Selemani Kasim Selembe. Kwa hiyo Majimaji kusema kweli, namwangalia Habib Kondo namuona ana majukumu makubwa sana kuibakisha hii timu katika ligi kuu. Na swali lako kujibu ni kwamba hawakujipanga. Huu ni uongozi mpya wa Majimaji umeingia madarakani, bado hujajipanga kuhakikisha kwamba timu inasalia. Njombe Mji hivyo hivyo napo. Njombe Mji imeingia ikamuondoa kocha wake ambaye aliipandisha ligi. Bado Murage Kabange anapambana nayo. Kwa hiyo mazingira yake ni magumu sana. Kagera Sugar ndo ambao naiangalia kusema kweli, Mecky Maxime nikijaribu kumfikiria namuona yupo katika wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba hii timu anainasua. Ni timu ambayo tulitegemea ingefanya vizuri baada ya kufanya vizuri msimu uliopita. Inawezekana kuondokewa na wachezaji wake na Mbaraka Yusuf, kitu ambacho kimechangia. Lakini naye kusema kweli Mecky Maxime shughuli yake ni pevu na ni issue ya kujiandaa kwa viongozi wa hizi timu kuhakikisha kwamba zinasalia katika ligi kuu, ndo kitu ambacho inazifanya timu hizi endelee kuwa katika ukanda wa kushuka daraja, na ni shughuli pevu kusema kweli. Ukiangalia hizi timu kama kwa mfano hizi mbili ni zote za kusini mwa Tanzania. Unapopoteza timu kusini huku watu raha ya kuangalia mpira itapotea. Kwa hiyo inabidi wajipange kuhakikisha kwamba wanashinda michezo yao inayosalia na kubaki katika ligi kuu.
Naam, na hata Mbao ukitazama Mbao pamoja na kwamba walifika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, lakini na wao pia Ni kati ya timu ambazo zilinusurika kushuka daraja. Unaweza ukatazama nafasi yao hapa. Hali kadhalika na Ruvu Shooting nao wakiwa katika msimu mwingine tangu wapande nao bado tuseme mwenendo wao ndio Ruvu ndo kama gari linaamka hivi Ruvu.
Lakini Bin Zubeiry linaamka. Unajua Mbao na Ruvu ni Mbao kwa namna nadhani wachezaji wametulia hivi sasa.
Na linaamka kwa namna gani hatujui.
Shughuli za kijeshi tuombe zisirudi. Yaani Masau Bwire ombe shughuli za kijeshi ambazo
Sasa shehe, hii nchi inalindwa na jeshi. Sasa kama shughuli za kijeshi zisirudi.
kuna shughuli nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi chama cha riadha kinahangaika, kocha wa riadha wa timu ya taifa analia, timu yote imechukuliwa ya riadha imepelekwa kwenye shughuli za kijeshi.
Analia nini?
Sasa Masau Bwire naye inabidi aombe wachezaji wasiende kwenye shughuli za kijeshi, la sivyo itakuwa hali ngumu mbaya.
Lakini unajua timu imeshabinafsishwa Ruvu Shooting ni timu ya kiraia sasa hivi.
Timu ishabinafsishwa, imekuwa kiraia. Kwa hiyo tuseme
Hujanunua hisa wewe.
Mbao nao gari kama limewaka. Mbao walikuwa katika hali mbaya sana kama unakumbuka kuna wakati.
Wameshinda lini? Wameshinda lini?
Matokeo hivi karibuni tuseme wamefungwa, lakini matokeo hivi karibuni walikuwa katika nafasi za chini kabisa.
Hawana matokeo mazuri hivi karibuni.
Lakini nakumbuka Bin Zubeiry Mbao walikuwa wanashika nafasi za chini kabisa huko. Kuna wakati walishika nafasi za chini, nadhani ilikuwa nafasi ya tatu, wanaanza kuporomoka tena.
Ndio walijiinua, lakini sasa ndo wanaanza kuporomoka. Walijiinua wanaanza kuporomoka. Wana mechi takriban 3 za kufanya vibaya.
Hawajashinda. Na wanaenda kucheza na Simba.
Sasa na Kagera.
Shughuli inakuwa pevu.
Naam, Anuari Mkama. Muhimu na lolote la kuongezea kwenye ligi kuu hapo na timu hizo?
Yeah, mimi cha kuongezea Bin Zubeiry niseme kabisa mimi kwa kweli kwa Kagera nimewatoa katika timu za kushuka daraja. Binafsi naamini kikosi chao Kagera wana kikosi kizuri na ukiangalia hata watu ambao wanashinda nao Kagera ni tunarudi, mimi nasimama zaidi kwenye misingi ya coaching kwamba wakati mwingine ni psychology tu itatengenezwa watarudi. Kwa mfano wamecheza mechi na Azam juzi, wamepata matokeo pale nyumbani. Kama wamepata matokeo nyumbani na timu kama Azam, timu ambayo tunazungumzia yenye kila kitu kwenye mpira wa Tanzania, ile kidogo inaweza kuwaletea na mwalimu akiongezea vitu kidogo kwenye kuwatengeneza ile mental fitness, mimi naamini kabisa Kagera watabaki. Na ukiangalia pia hata msimamo, ukishinda mechi moja unakwenda juu.
Tukiingia kwenye ubashiri huko Muhibu, badala ya kuangalia reality tutapotea. Sababu hiyo timu unaosema ndio timu ambayo inalingana kwa point na timu nyingine mbili zinazoshika mkia.
Yeah.
14 14 14 wote Maji Maji na Njombe.
Yeah.
Ndio timu ambayo imetoa draw na Azam nyumbani, imefungwa nyumbani na timu zote kubwa Simba na Yanga, imefungwa na Mbao.
Yeah. Ndio. Yeah, ni kweli.
Ndio timu ambayo nadhani kati ya Mbao ile Njombe imeshinda mechi mbili.
Mechi mbili.
Yaani imeifunga Maji Maji ambao ndio dhaifu hali na wengine wao Kagera Sugar.
Maji
Timu kama hii unaipatia wapi matumaini?
Kagera mimi kwangu nitabaki.
Timu ambayo inampoteza beki wake tegemeo Kitasa Juma Nyoso na anakuwa nje kwa mechi 3 baada ya ubondia.
Mechi tano.
Bahati nzuri ligi inacheza tuko hapa, tutaambiana Bin Zubeiry. Lakini mimi naitoa Kagera kabisa kwenye kushuka. Kuna watu hapo kama Njombe na waangalia mimi kwa jicho la pili, wanaondoka mpaka Dar es Salaam hapa gari na wakatikia mafuta njiani, wanashindwa kufika, mishahara inatoka tarehe 44. Kwa hiyo kuna vitu viko vinajipa changamoto, lakini Kagera wana kila kitu, wana timu nzuri, kikosi kizuri, kocha mzuri. Hivi ni sijui nisemeje, lakini mimi bado Kagera natoka kwenye
Naweza kukubaliana na Muhibu kwa sababu tunafahamu, unajua katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa ligi kuna timu nyingine. Kwa mfano Ndanda, kilichojitokeza Ndanda tunafahamu. Ndanda hata kiuchumi iko dhaifu bin hali nayo. Unaweza ukashangaa mazingira kama haya.
Mimi sipingani na nyinyi, sipingani na nyinyi. Ninachosema ni kwamba msimu uliopita tumepoteza JKT Ruvu.
Naam.
Yeah.
Timu ya jeshi, mishahara ipo, kocha alikuwa ni kocha wa Serengeti Boys yule nani
Ina kila kitu.
Bakari Shime.
Bakari Shime.
Bakari Chime, timu ilikuwa haina shida, lakini haikuwa excuse.
Chawe.
Timu imeondoka.
Yeah.
Hata wakati Ruvu Shooting inashuka, haikuwa na shida. Kwa hiyo unaweza ukawa na mwalimu mzuri, wachezaji wanalipwa vizuri na bado ukateremka tu.
Pesa ipo.
Nakubaliana na wewe.
Kwa kama tulipoteza Kagera na JKT, sioni kwa nini Kagera inaweza kanusurika.
Time will tell.
Asanteni sana. Naam.
Always next time.
Always next time. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli huenda akapata nafasi ya kuzungumza ana kwa ana na rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Gianni Infantino, ambaye anatarajiwa kuwasili nchini tarehe 21 katika ziara ya siku 2 au 3 hadi tarehe 23 kwa semina maalum ya FIFA, ambazo hizi semina huwa zinafanyika nchi tofauti tofauti. FIFA wanakaa wanasema tunachagua mara hii tutaenda katika nchi fulani. Basi katika mwaka huu 2018 Tanzania tumefanikiwa kupata ugeni huo. Wanatoka Nigeria kwenye semina nyingine, wanakuja kufanya semina yao hapa Dar es Salaam. Na katikati ya wiki waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ni kwanza ni msifu Waziri Mwakyembe anachokifanya. Waziri Mwakyembe ni mchapakazi, anajituma sana huyo bwana.
Mnyambulifu.
Anajifanyia kazi wizara, hayuko pale kwa ajili ya kuonekana onekana.
Ni mchapakazi na anafanya kazi zile tunazozijua ni chache, nyingi zile ndiyo tuzijui. Anafanya kazi sana.
Yaani kama kiungo mnyambulifu.
Kweli pale bwana tumepata kiongozi mzuri. Na waziri akawaita wahariri wa habari kuzungumza nao kujadili kuhusu ziara ya FIFA. Anasema ugeni ni ugeni mkubwa, hawa watu ndio wenye mpira wao wanakuja kututembelea sisi. Kwa lazima tuwapokee vizuri, tuwaonyeshe kwamba sisi ni wapenzi wa mpira kwa kuwapa mapokezi mazuri. Sasa hii semina hii inakuja kufanyika kwetu huko Afrika, huko Afrika Mashariki, na sisi tutakuwa wenyeji na sisi tutashiriki pale kupitia viongozi wetu chini ya Rais Wallace Karia. Na serikali ya sasa hivi inafanya kazi bega kwa bega na shirikisho la mpira miguu Tanzania, na tumeona hiyo ndio imani hata ya FIFA ya sasa ya Bwana Gianni Infantino, halikadhalika na CAF ya sasa ya Bwana Ahmad. Na sijui niongeze nini zaidi ya kuwacheni nyinyi wachambuzi wangu mniambie kuhusu ziara hii. Nikianza na wewe Bwana Mkama.
Hii ni ziara muhimu.
Wewe unatoka Mlimani TV, ni mhariri wa Mlimani TV, lakini sikukuona kule kwenye ile mkutano wa waziri na wahariri wa nyuma.
Mkutano. Nilikuwepo mkutano ule wa nyuma, ule kutoka na shughuli za kiofisi.
Unapenda mikutano ya nyuma.
Huu mkutano huu mkutano.
Sawa, hebu endelea basi tuzungumze. Naam, hii ziara vipi?
Sawa. Hii ni ziara muhimu sana, ni ziara muhimu kwa Afrika. Tanzania imepata bahati na lazima tuisifu kama ulivyomsifu waziri, tuisifu pia TFF. Na wizara ambayo ina maana gani? Wizara hii, ziara ambayo ina maana gani? Hii ziara ina maana kwamba tunakutana ana kwa ana na Infantino, kiongozi wa juu kabisa. Na endapo akikutana na rais, ukiachilia mbali ajenda ambazo atazungumza, swala la uwazi katika soka, maendeleo ya soka grassroots kuanzia vijana, soka la wanawake, lakini pia masuala ya masoko katika soka. Mimi nachoona ni kwamba kukutana na rais kwanza kitaweza kumfanya mheshimiwa rais azidi kutoa kipaumbele katika michezo. Hilo la kwanza. La pili, tunamfahamu mheshimiwa rais ni mtu ambaye akikutana na viongozi kama wakubwa kama hawa, basi lazima kuna kitu kitatokea. Alikuja mfalme wa Morocco tukaambiwa tutajengewa uwanja mwingine wa mpira. Kwa hiyo naamini kuna kitu kinatokea kati ya Tanzania kutoka FIFA. Lakini ziara ambayo Tanzania lazima tuitumie vizuri, ukiachilia mbali maana hii ni semina. Sasa hii semina na sisi lazima tuwe na ujumbe mahususi wa kwetu kwamba jamani FIFA, hata kama mjaja kwa sababu ya kutusaidia sisi, lakini mtuangalie katika ABC, na inabidi huo ujumbe ubebwe na Karia, ubebwe na mwenyekiti wa baraza la michezo Leodegar Chilatenga, kwamba jamani, kwa sababu lazima Infantino akae na Karia kwenye kikao wawili tu discuss masuala ya soka. Ndio pale Karia anaweza kapenyeza ajenda zake, na tunafahamu na first 11 zake kwamba FIFA naomba mniangalie hivi. Infantino ni muumini pia sana wa soka la Afrika, na mimi sishangai ziara hii kuleta Tanzania. Ni nchi ambayo hivi sasa tunazidi kuonekana katika medani ya soka kwa sababu pia hata ya utalii. Unajua kuna utalii wa soka Bin Zubeiry, kuna wachezaji wengi wamekuja hapa, kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ni ziara ambayo lazima tuitumie vizuri na naamini italeta tija kwa maendeleo ya soka la Tanzania hii semina.
Asante sana Anwar Mkama kutoka Mlimani TV ambaye ulikosekana kwenye kikao cha waziri wa habari na wahariri wa habari za michezo kwa sababu ulikuwa kwenye kikao cha nyuma.
Lakini sababu unajua.
Muhibu Kanu, wewe kwa upande wako ziara hii unaipokeaje?
Kwangu mimi ni fursa ambayo tangia mimi naingia kwenye mpira ni fursa ambayo hatujui kuipata Tanzania, sijai kuiona kwamba kikao chochote cha FIFA aidha cha kamati ya utendaji au chochote cha kiutawala kinafanyika Tanzania. Na hata Tanzania pia kama ulivyomsifia Mwakyembe, na mimi pia nichukue nafasi hiyo pia kwamba ni kazi nzuri, anafanya kazi nzuri kwa kweli, na wananipa kuna combination nzuri tumeipata ya Mwakyembe, tumeongezewa Mheshimiwa Tenga karudishwa BMT pale, na vipaumbele vya Mheshimiwa Karia na serikali kubwa, serikali kuu nikizungumzia president wetu wa nchi na waziri mkuu. Mimi naamini kuna kitu kipata wakipata kwenye mpira. Na ujio huu na mpaka ulio kukutana na rais wakati mwingine mpira watu wanaochukua kama mchezo wa kawaida tu, lakini mpira ni fursa moja kubwa sana. Florentino Alfia amezunguka duniani, anaweza kawa hajakutana na rais wa nchi husika, anaweza hata Hispania anaweza kaenda, lakini kukaa na president wa nchi kama JPM hivi mnazungumza mara chache inatokea. Kwake wakitoka pale, mimi naamini hapo mengi watabadilishana business cards, watazungumza wakati mwingine hata kwa simu tu, bwana vipi Tanzania kuna ile bwana kuna hiki na hiki, fanyie hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo naamini kuna kitu akipata hapa, na ninavyomjua rais wetu na ushawishi mkubwa atautumia FIFA waangalie Tanzania kwa jicho la tatu. Lakini kwangu mimi pia wa Tanzania pia si kama sisi sawa na michezo, kwamba lazima tusiangalie tu nani JPM anaongea nini na mheshimiwa wetu anaongea nini na rais wa FIFA. Lazima na sisi tuhakikishe kwamba haya yanayokuja Tuyarudishe pia huku chini kwenye mpira wenyewe, lazima tuonyeshe zile changamoto zetu ziko wapi, tufanye nini kuhakikisha kwamba tunakwenda kule ambao tunatakiwa tufike. Kwa hiyo ni ujio ambao kwangu mimi utakuwa na fursa nyingi, fursa nzuri, tuzitumie hizo kuhakikisha kwamba na sisi Tanzania sasa tunatoka hapa tulipo. Yapo yetu makubwa ambayo yanatusumbua, tu address kwenda kule ili tuweze kuhakikisha kwamba yanapatiwa ufumbuzi. Rais amekuja, kama isiwe mkutano wa kwanza, iwe mkutano huu, lakini next time tuwavutie waweze kuja tena kwa Tanzania wafanye mikutano hapa, lakini si mikutano tu, na sisi tuone tuna benefit vipi kwenye hili. Tuangalie zile vitu ambavyo vina kama Zanzibar tunapigania kila siku wapate wanachama wa CAF. Tuje kuona friendly, tuzungumze ndani. Kikwazo kiko wapi? Tujue why Zanzibar wasipate wanachama. Kama England unakuwa wireless wanaenda, England yenyewe inaenda, vile visiwa vidogo pale vinakwenda. Kwa nini sisi tusiende? Tuone tupate ufumbuzi. Rais amekuja wa CAF, yuko hapa, atakuwa rais wa FIFA atakuwa hapa. Hapa ndio tunaweza kuzungumza kupata ufumbuzi wa moja kwa moja. Pia issue ya viwanja, Goal Project, viwanja vile tumepata uwanja Kagera, tumepata Nyamagana. Tuwashukuru kwa hicho. Tuombe pia iende kule Sumbawanga ikajengwe, iende Kigoma pale tukapate pale ligi pakatengenezwe. Tuende sehemu nyingine mpira utoke, usogee kule Musoma. Sasa hivi ligi kuu imekwenda, tunaboreshaje? Haya yote yanawezekana. FIFA wana budget nzuri sana, wanaweza kuzungumza na wawekezaji wakubwa duniani ambao akaisaidia nchi yetu Bin Zubeiry. Kwa mimi na mimi tukitumia vizuri fursa itatusaidia kwenye mpira wetu.
Asante sana Bwana Muhibu Kanu, asante sana Bwana Anwar Mkama.
Naam.
Tulikuwa na takriban dakika 50 nzuri za kutafakari, kuhabarishana na kujadili tuliojaliwa kuyapitia baada ya nusu saa ya awali ambayo tulikuwa na nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Salum Sued Kusi. Alitukumbusha wakati wake kimpira, alitoka wapi, ameenda wapi.
Kijana Maximo wewe.
Tumemsikia Kusi anakuambia anaibukia kama Kayeka, anaingia Pani Afrika kwa muda mfupi, Dar es Salaam Young Africans wanamuona, wanamchukua kama kijana chipkizi waende kumkomaza, lakini mapema tu wanamuinua aende kuchukua nafasi ya Yusuf Bajwala ambaye alikalishwa chini na Waarabu pale Yanga wakati wa kimoja.
Yanga.
Kusi akaenda akaziba vizuri, na tangu hapo akawa beki chaguo la kwanza la Dar es Salaam Young Africans hadi baada ya miaka 5 alipoondoka kwenda klabu ya Moro United, baadaye Mtibwa Sugar, Azam Football Club na Vietnam. Hatimaye ametundika daluga na sasa anafanya biashara.
Lakini Kusi azeki kama wewe Bin Zubeiry, amzeki nye. Yaani wewe na Kusi, Ole Gunnar Solskjaer, hamzeki.
Ma baby
Benedict McCarthy.
Unataka kusema nini?
baby face.
Unataka kusema nini?
Nitakwambia baadaye. Nitakwambia baadaye.
Unachokoza. Vikao vya nyuma hakuna tena hapa shehe wangu. Naam, baada ya takriban saa 1:30 nzuri kabisa, mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi Bin Zubeiry, nakwambia sina la ziada kutoka kwenye Sports AM ya leo. Tukutane tena kesho asubuhi muda kama huu kwa saa 1:30. Nilikuwa na wachambuzi wangu Muhibu Kanu pamoja na Anwar Mkama katika awamu ya pili, na awamu ya kwanza nilikuwa na Kusi Salum Sued. Nasema kwa heri na tukutane tena kesho.